Bado tunasisitiza umuhimu wa kufunga CCTV kamera katika biashara zenu. Kama una lodge, funga CCTV kamera. Kama una hoteli, funga CCTV kamera. Funga hata kama biashara yako ya mama ntilie una kibanda, funga kamera yako. Ni wafanyabiashara wachache mpaka sasa wameelewa tunasema nini, lakini wafanyabiashara mlio wengi bado hamjaelewa. Msisubiri matukio yakawafundisha. Kama ni msafirishaji kwenye basi, funga kamera. Sasa hivi tunakwenda na maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi kwamba magari yote ya shule yafungwe nini? Kamera. Tusisubiri matukio akatufundisha. Mabasi ya abiria ni vema, tunashauri funga kamera yako. Zinatusaidia nini? Zinatusaidia kuwapa urahisi jeshi la polisi katika kufanya upelelezi wao na kufikia hatua za haraka katika kuwakamata wahalifu. Ninyi mnatakiwa msaidie jitihada za polisi katika kuwakamata wahalifu. Mnasaidiaje? Kwa kuanza kuweka miundombinu ya kiulinzi ninyi wenyewe. Hamuoni kwamba CCTV kamera ni muhimu? Ndio maana kwenye mijadala yote hapa tuliongea, na ninyi ni wafanyabiashara, hatujasikia hata mmoja anayeongelea swala la CCTV kamera. Lakini ngoja niwape mfano mdogo. Juzi mliona pale Usagara, si ndio? Mliona kwenye vyombo vya habari yule mtu aliyefanya ile tukio akaua yule mama, si mnakumbuka? Mliona? Hebu tuifikiri wote, kama pale kungekuwa na CCTV kamera ingekuwaje? Si ungeweza kuona alipokuwa anatoka kwenye chumba? Si ungeweza kuona alipokuwa anaingia kwenye chumba? Lakini hawajafunga kamera. Tunabakia kumtafuta mhalifu kama wapiga ramli, kama waganga wa kienyeji. Sasa hivi mambo dunia hii yanakwenda kisayansi na teknolojia. Ngolo, loji yako umefunga kamera? Eh? Umefunga loji? Loji ni kitu gani? Ni kama pub. Kwa nini hujafunga? Hebu tujue tu kidogo. Kwa nini hujafunga? Na? Aya, sawa, utafunga. Kwa nini hujafunga? Ulikuwa hujafunga. Tunataka tusikie tu, pengine huwa mnakuwa na sababu za msingi. Kwa nini hajafunga?
Nilikuwa sijui kama kuna ulazima wa kufunga kwenye upande wa pub.
Ulikuwa hujui kama kuna ulazima wa kufunga. Umesikia jamani? Sasa tunasema kwamba ni muhimu kufunga kamera kwenye biashara zetu. Wale ambao wametuelewa wamefunga kamera tunawapongeza sana. Lakini wakaguzi wa kata mko hapa, hebu libebe hilo. Lifundishe kwenye vijiwe, lifundishe kwa wafanyabiashara wote. Tujaribu kufikiri eneo lote hili, barabara yote hivi, kuanzia hapo Nyerere Square, Nyerere Square mpaka sijui wapi huku, mitaa yote ingekuwa imefunga kamera. Mwizi atapita wapi? Akifanya tukio mtu yoyote ni rahisi kufanya nini? Kumuona. Lakini pia lazima tuelewe, hizi kamera mkifunga sio mali ya jeshi la polisi, inakuwa ni ya kwako, inakuwa ni mali yako. Lakini si lazima utaona mambo ambayo ni ya kuripoti polisi. Wakati mwingine itakusaidia hata kuona mambo mengine ambayo yatakusaidia kurekebisha biashara yako, au sio? Wale wadokozi wanaokuibia utawaona. Kwa hiyo jamani, tunawashauri fungeni kamera kwenye biashara zenu. Lakini nyinyi mnafanya biashara, tunawashauri na tunawaelekeza, lazima biashara zenu ziwe na ulinzi. Tafuteni walinzi Binafsi na tafuteni makampuni ya ulinzi ambayo yanaaminika, huku mkiwashirikisha jeshi la polisi. Usiache biashara yako usiku, duka lako usiku ukaenda kulala pasipo kufahamu usalama wake usiku mzima unakuwaje. Lazima duka lako ulikabidhi kwa ulinzi ambao ni madhubuti, ili uwe na uhakika wa kuamka salama. Ukifanya hivyo utakuwa umeshirikiana na jeshi la polisi. Ni wafanyabiashara wengi tu hapa, anaondoka anachojua ni kupiga lock, kushusha lile nini lile chini, alafu anafunga na nini na makufuli, unaondoka nenda nyumbani. Asubuhi ukikuta pamevunjwa, kazi yako ya kwanza kulaumu jeshi la polisi. Jeshi la polisi hatuwezi kulinda mali zote za wafanyabiashara. Ni lazima jitihada nyingine mwanze kuzitengeneza ninyi wenyewe. Lakini ndugu zangu wafanyabiashara, jambo lingine ambalo tunataka kutumia nafasi hii kuwakumbusha ni swala zima la kutambua umuhimu wa kutunza amani. Swala la kutunza amani ni wajibu wa watu wote, mkiwepo ninyi wafanyabiashara. Mzee mmoja akasema, amani ya nchi ikipotea, hata biashara zenu hamtafaa. Mnao wajibu kabisa wa kutunza amani ya maeneo yenu mnaofanyia biashara, ya maeneo yenu mnayoishi pia. Mnatunza amani kwa kufanyaje? Lazima kila mtu kati yenu awe wa kwanza kubaini viashiria vya uvunjifu wa amani, kubaini viashiria vya uhalifu na kuvitolea taarifa kwa mamlaka zinazohusika, kuanzia mtaani, kuanzia kwenye kijiji, kuanzia kwenye kote huko mnakoishi. Ukiona vyanzo vya uvunjifu wa amani, unaona kabisa kundi fulani la watu wako kwenye mtaa wako hawaeleweki, toa taarifa kwa jeshi la polisi, toa taarifa kwa vyombo vingine vya ulinzi na usalama, toa taarifa kwa viongozi wa serikali, kwa sababu ni wajibu wetu kutunza amani ya nchi yetu. Wote tunaelewa nchi yetu tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Hatuna budi kuhakikisha kwamba sote tunafika huko nchi yetu ikiwa salama, mkoa wetu ukiwa salama kabisa. Ndugu zangu wafanyabiashara, jambo lingine ambalo napenda kulisema mbele yenu, swala ambalo napenda kulisema mbele yenu ni kuripoti matukio ya uhalifu. Wapo wafanyabiashara ambao wamekuwa na tabia ya kuficha matukio ya kihalifu yanayotokea katika maeneo yao. Unapoficha uhalifu unasababisha uhalifu huo kuongezeka. Toa taarifa. Na nawaambia toa taarifa kwa sababu jeshi la polisi limejipanga vizuri. Na niwahakikishie, mimi ndio kamanda wa polisi wa mkoa hapa kwa sasa ninapoongea. Mwanza hakuna kundi la wahalifu linaloweza kutushinda, alipo. Nawaambia na nina uhakika na maneno haya nayowaambia. Haipo sababu hata kidogo ya kuwa mnyonge na kuacha kutoa taarifa. Wewe onyesha ushirikiano wako kwa kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Tutawafikia wahalifu wao, yawezekana mapema, lakini yawezekana tukachelewa, lakini tukawapata tu. Nasema hivyo kwa sababu gani? Jeshi la polisi limewezeshwa. Namshukuru sana mkuu wa jeshi la polisi Tanzania na serikali kwa ujumla. Jeshi limewezeshwa sana kwa vitendea kazi vya kisasa, kwa watendaji wenye weledi wa kutosha. Lakini serikali pia imetusaidia katika kuelimisha wananchi kwa ujumla. Tunao msingi mkubwa mwingine wa wananchi ambao wana mapenzi na jeshi la polisi.
Sasa kama wananchi wanalipenda jeshi la polisi na wanauchukia uhalifu na jeshi limewezeshwa, hivi mhalifu anapita wapi sasa? Hawezi. Mimi niwaombe, toeni taarifa, tusifiche uhalifu hata kidogo. Na nazidi kuhakikishia taarifa zenu mnazotupatia zinazidi kutusaidia. Vikao hivi tunavyofanya na kugawa namba za simu tunafaidika sana. Ninaomba tukitoa namba za simu hatufanye masiara, muelewe. Ukiona jambo lolote lile linaloashiria uvunjifu wa amani, we sema, piga simu, sema kwa message, utaona kitakachofanyika. Narudia tena kusema, uhalifu Mwanza, wahalifu Mwanza hawana nafasi. Fanyeni biashara zenu mkiwa na imani hiyo. Wahalifu Mwanza hawana nafasi kabisa, na hata wakijichanganya wakaja, wajue nguvu kubwa ya kuwashughulikia itakuwa imeandaliwa. Hatubahatishi, tunasema kitu tunachokimaanisha. Kwa hiyo ndugu zangu, narudia tena kuwaambia, toweni taarifa za wahalifu na uhalifu popote pale.